Karibu Kadesha Bakery. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa hapa kwenye chaneli yetu ambayo imekuwa ikikuletea mafunzo mbalimbali ya namna ya utengenezaji wa bidhaa za bakery. Sasa leo tunaenda kuangalia cake making method, kwa maana ya njia ambazo zinatumika kwenye utengenezaji wa keki. Kati ya kutengeneza keki zipo njia nne ambazo tumekuwa tukizitumia. Njia ya kwanza inaitwa ni sugar butter method. Hii ni unaanza kwa kuchanganya sukari na siagi. Lakini njia ya pili inaitwa flour butter method. Hii ni njia ambayo hatua ya kwanza unaanza kwa kuchanganya unga na siagi. Na njia ya tatu inaitwa sponge method, na njia ya nne inaitwa all in one method. Maana yake ni kwamba vitu vyote hivi kwa maana ya sukari, siagi na unga na viungo vingine unavichanganya kwa pamoja. Sasa kila njia ina namna ya mwendelezo wake wa namna ya kuzalisha bidhaa ambayo unataka kuitengeneza kwa maana ya keki. Kwa hiyo ni vizuri sana uzingatie haya. Lakini sasa hivi vitu tunavichanganya kwa namna mbili. Kuna kienyeji au kwa wale ambao ni wajasiriamali wadogo huwa wanatumia michapio, namna ya kuchanganya vitu wanatumia michapio. Lakini ukienda kwa wale wa saizi ya kati na wakubwa, basi wana zile mashine maalum zinaitwa planetary mixer. Tumia mashine sasa. Kwenye ile bakuli lako, kwa hatua ya kwanza utaweka sukari na siagi. Ukishaweka sukari na siagi, utaruhusu mashine yako kuanza kuchanganya huo mchanganyiko kwa muda fulani, lakini hakikisha unatumia spidi ndogo. Lengo la kuchanganya hiyo kwanza ni kuhakikisha unapochanganya sukari na siagi, jinsi unavyochapa ule mchanganyiko unaenda kupelekea kuzalisha chembe chembe za hewa. Zile chembe chembe za hewa zinaenda kunasa kwenye hiyo particle zingine na kupelekea size ya ule mchanganyiko wako kuongezeka na ule mchanganyiko kuwa laini. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kwa hatua ya kwanza unapohitaji kuzalisha keki. Na baada ya hapo sasa huo mchanganyiko kuwa tayari, unaanza kuruhusu kitu cha baada ya kuweka sukari na siagi, kinachofuata hapo ni kuongeza mayai. Lakini sasa katika kuongeza mayai, hii hatua ya kuongeza mayai, hakikisha unaweka yai moja moja, usiweke mayai yote. Ukiweka mayai yote husababisha hii keki kujifunga. Kwa hiyo hakikisha unaweka yai moja moja. Kwa nini tunaweka mayai? Tunaweka mayai kwa kazi moja kubwa sana. Kumbuka hapa hatua ya kwanza tumeshazalisha hewa. Kwa hiyo tunapoweka mayai kwenye yai, kuna ile sehemu ya ndani ya kiini imebeba mafuta. Imebeba mafuta. Haya mafuta unapoweka tena kwenye mixer na kuendelea kupiga husababisha kwenda kufunika zile chembe chembe za hewa. Zinapozifunika ni kama zinatengeneza koti. Sasa hiyo hali hupelekea hii particle kuanza kuongezeka size kwa maana ya kupanuka. Inapopanuka size inaongezeka. Inapoongezeka na ule mchanganyiko wako unaongezeka ujazo. Hicho ndio kinachotokea. Lakini wakati huo huo inapelekea, kwa sababu inaongezeka size na uwepesi wa mchanganyiko wako unaanza kuonekana, ile cream inaanza kuonekana. Baada ya hapo sasa utamix mpaka uone iko tayari, then ndio utapata ruksa sasa ya kuanza kuongeza vitu vingine kama unga. Utaongeza unga, utaongeza ladha mbalimbali unazozihitaji mwenyewe na vitu vingine ambavyo unavihitaji. Kwa kufanya hivi utaisababisha keki yako iwe bora. Kwa hiyo vitu hivi zingatia sana unapozalisha keki. Lakini kuna swali ambalo huwa wanauliza sasa, okay, nimeshawasha mashine yangu kwa maana ya kuchanganya, ni kwa muda gani nitumie kuchanganya huo mchanganyiko wako? Ili uweze kuchanganya vizuri mchanganyiko wako, kuna vitu viwili vya kuzingatia, tunaita proper time for creaming depends on. Vitu hivi ni muhimu kwamba tunategemea vitu viwili. Cha kwanza ni temperature ya mafuta kwa maana ya fat. Kadri mixer inavyozunguka huzalisha ule msuguano wa particles ambazo ziko mle ndani zinasababisha joto. Kwa hiyo joto lake lile ndio litadetermine kwa muda gani uruhusu mashine yako kujipiga. Lakini kumbuka vile vile hili joto ili liweze kuzalishwa linategemea na spidi ya mixer yako. Kwa hiyo ukiweka spidi kubwa, maana yake utazalisha joto jingi, na ukizalisha joto jingi litaathiri uzalishaji wa hewa ambayo ni muhimu sana kwenye kuchanganya na hii mayai. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba Spidi ya mixer ipo ya wastani, isiwe kubwa na isiwe ndogo sana. Hapo ndipo utapelekea kupata product nzuri. Kwa mambo haya ni ya muhimu sana kujifunza, ndio maana nasisitiza usianze kuzalisha bidhaa kama huna elimu nayo. Jitahidi sana ujifunze, kwani itakusaidia kuzalisha bidhaa bora. Nimesema zipo sehemu nyingi ambazo unaweza kujifunza, tukiwepo sisi wenyewe tunatoa elimu ya namna ya kuzalisha hizi bidhaa. Tunatoa elimu ya kisayansi, sio ile ya bra bra, kwa maana wewe changanya changanya. Lazima ujue kwa nini unaweka mayai, kwa nini unaweka hiki, kwa nini unaweka hiki, upige kwa kiasi gani. Hivyo ni vitu muhimu sana kujua unapotaka kuwa mjuzi au mtaalamu kwenye masuala haya ya baking. Karibu sana Kadesha Bakery. Basi ningekuomba kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, basi ningekuomba uweze kusubscribe ili usipitwe na video ambazo zinaendelea kuja.